Cawabe Media, mchezo umetamatika baina ya Simba Sport Club na KMC na Simba kupata ushindi wa mabao 2-1. Na hawa ni mashabiki wa Simba ambao wamekuwa na vibe wakiwa wana furaha. Embe nini?
Niambie.
Wema.
Nashukuru Mwenyezi Mungu.
Viporo vimeisha.
Tunashukuru Mwenyezi Mungu, viporo vimeisha. Nadhani kila mtu kafurahi, hata wewe mwandishi umefurahi. Simba inafurahiwa na watu wote. Yaani ukiwa mwandishi, ukiwa hauchezi, ukiwa nani unafurahia, sema hatuchezi wanafurahia chooni. Lakini kila Mtanzania tumempa raha, lakini mimi niseme tunashukuru Mwenyezi Mungu. Viporo vyetu vyote vimeisha salama na kila mtu karizika, mpira umechezwa vizuri, nashukuru alhamdulillah.
No penalty leo ushindi.
Penalty zinakuja kutokana na sababu. Ukifanya makosa refa anakuadhibu. Kwa hiyo leo KMC wamecheza wakiwa wanajua wanacheza na timu kubwa, wamekuwa na experience kubwa, wamecheza vizuri, niwasifie KMC kama walivyowasifia Pamba. Wamejitahidi alhamdulillah, matokeo waliyopata ndio hivyo, lakini sasa hivi target yetu katika mechi yetu dhidi ya Berkane. Yes.
Mukwala.
Si Vindese.
Mukwala.
Goli 11 na bado watasema si hatuna pressure. Uwaga tuna kawaida tunaenda taratibu mambo yetu. Kwa hiyo ile tulichokuwa tumekipanga na kimefanyikiwa. Tuambie tu wa Tanzania watuombee mechi yetu dhidi ya Berkane, hamna lingine zaidi ya hilo.
Kwa hichi ulichokiona leo, mchezo unaofuata dhidi ya Berkane, kinakupa taswira gani kuelekea mchezo huo?
Mechi ya Berkane ni finali. Finali hauwezi kucheza kama unavyocheza mechi zingine. Kwa hiyo mechi ya Berkane ni finali. Mimi nadhani mwalimu Fadlu Davids anajua maana finali. Na hata tunavyoenda Morocco, Fadlu tumemtoa Morocco tumemleta Tanzania. Kwa hiyo nadhani anajua jinsi ya kujipanga na finali na mechi ya finali. Inshallah Mwenyezi Mungu atasaidia, tutafanya vizuri.
Ila Kamala anapasuka sana.
Hapana, na ndo mpira. Golikipa bora. Hamna katika ukanda wa CECAFA kama hakuna.
Hakuna kama Kamala anaopasuka.
Kuna watu najua akifungwa goli wanaweza kushusha max, lakini Kamara ndio mtu ambaye mpaka leo katufikisha hapa. Leo tunataka kuchomoa mwiko kwa sababu ya Kamara. Sasa hivi tuko nyuma ya mwiko. Jamaa wale mwiko nyuma we. Tunataka tuchomoe tuone kwenye mwiko pale kuna tundu au kumeziba. Kwa hiyo tunauchomoa mwiko kwa sababu ya Kamara. Tumeingia fainali ya kombe la shirikisho. Pimpin Kamara ndio akiwa akatubeba humu. Kwa hiyo kwa mtu mwingine kama atabeza, hiyo sisi hatuna hofu nao. Lakini Pimpin ndio golikipa bora.
Ulimsikia lakini Kaduguda?
Kasemaje?
Kaduguda kwenye ili tukio ambalo linaendelea hivi sasa akasema wakulaumiwa sio Yanga, maanake Yanga amiliki ule uwanja.
Na mheshimu mzee wangu, lakini umri sitaki kumuongelea sana, sababu kiongozi wangu alishakuwa bora, umri umeenda. Umri ukienda kuna baadhi ya vitu vinapungua. Kwa hiyo mimi niseme tu na mheshimu kiongozi wangu, na mheshimu baba yangu, lakini maisha mengine tuache yaende. Maneno yakisema, lakini mwisho wa siku dabi tarehe 15 ipo. Nimeona leo wenyewe wamekubali, wanataka tutoe maelezo sisi. Kwa hiyo kama tutoe maelezo sisi washakubali kucheza, na sisi tunasubiri kwa yani kwa maneno aliyoongea yule msemaji wao Lopo, basi mechi tarehe 15 anacheza.
Washakubali. Akasema ataogopaje katika wafunga mara 4?
Yeye kasema hivi kwamba sisi tujieleze kwa nini hatujacheza dabi. Sasa sisi sio mamlaka yetu, wenye mpira wenyewe washajieleza. Na yeye swala kutufungasia mara 4. Yule muoga mara ya mwisho kaona mavi alijaa kwenye chupi.
Mara ya mwisho
Mavi alijaa kwenye chupi hata kama tutufunga moja.
ile ya kijili.
Mavi alijaa kwenye chupi, wenyewe waliona. Penalti 4 za wazi wametunyima. Kwa hiyo hii sasa si tuna wasiwasi. Sasa hivi hatuzungumzii mpira wa ndani wa matipwi. Sasa hivi tunaenda kuongelea ligi yetu ya kombe la shirikisho finali. Tukirudi kule ndo tunarudi kwenye ligi ya matipwi, tutacheza inshallah.
Wanamkaba Mpanzu wamekubali.
Sio Mpanzu peke yake. Angalia wote wanaocheza ndani.
Mutale.
Ndese umemuona? Huyo Mutale ndio usiseme. Hasa unamtaja Mpanzu peke yake. Mechi ile iliyopita alikuwa Kibu peke yake. Penalti 4. Mechi hii je, Mutale karudi vile. Mpanzu yupo pale. Ladack Chasambi mtoto mdogo wa maajabu yupo pale. Wanafikiri kuna nini hapo?
Okay, shukrani.
Kwa hiyo mimi niwaambie tu wana Simba na Watanzania wote, tuseme tunaiombea timu yetu ya Simba Sports Club ambayo imebeba ukanda wa CECAFA na imebeba Tanzania katika mechi yetu dhidi ya RS Berkane tarehe 17, tarehe 25 Benjamin Mkapa. Mambo mengine tuachane nayo. Mambo ya utopolo sui nani waachane huko, lakini tuambie dabi tarehe 15 ipo.
Okay, shukrani.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji wa Cawabe Media, unaona hawa ni mashabiki wa Simba Sport Club mara baada ya kupata ushindi dhidi ya KMC wakiwa wanafurahi kama unavyoona hivyo. Kigoma kiwa kinaendelea wakiwa wanafurahi kwa kile ambacho wamekipata. Viporo vya Simba Sport Club vyote vimeerika, hakuna hata kimoja kilichochacha mpaka sasa. Simba Sport Club akiwa na tofauti ya alama moja tu na ambaye yuko juu Young Africans.
70-69 mpaka sasa. Unaona hicho Kigoma watu wakiwa na vibe mara baada ya ushindi kama unavyowaona mtazamaji wa Cawabe Media wakiwa wana Kigoma chao wanachokisikia